Ukusanyaji wa maoni kwa Wakenya iliendelezwa kwa siku ya pili hii leo, na hata hivyo idadi ya waliofika kutoa maoni yao katika maeneo bunge mbalimbali ilikuwa ndogo mno ikilinganishwa na hapo jana. Sheilar Chelang'at ameliangazia swala hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Siku ya pili sasa, shughuli ya ukusanyaji maoni kutoka kwa Wakenya kuhusu hoja ya kumtimua naibu wa rais Rigathi Gachagua mamlakani iliendelezwa. Idadi ndogo ya Wakenya iliyojitokeza ilishuhudiwa katika vituo mbalimbali nchini, na hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika ofisi za eneo bunge la Kikuyu, kaunti ya Kiambu.
Hizo grounds ambazo wameleta hapa wananchi hawajijui. Kwa hivyo unapoona watu wakuji, namba moja ni kwamba hawajafanyiwa civic education.
Sisi ni kusikia tunasikia wakisema, lakini hawajatuletea sisi wenyewe tujisomee, tujue ile makosa ambaye anaambiwa aondoke.
Wakazi wa Kiambaa nao walijawa na ghadhabu kiasi cha kuteketeza mabango ya mbunge wa eneo hilo, wakimshutumu kwa kutohudhuria shughuli hiyo kusikiliza matakwa yao.
Hata hatutaki kuwapatia, ikijazwa na watu wa Kiambaa tutaipeleka kwa mbunge sisi wenyewe. Tutakuwa na delegation ya kuzipeleka huko, kwa sababu hatuna amani, watapeleka vile tumesema.
Katika eneo bunge la Laikipia West, vurugu ilitokea, waliojitokeza wakidai kuwepo kwa fomu bandia.
Hii ni karatasi inaweza tengenezewa cyber, mtu ajaze, hata maoni yenye nitatoa hata haitakuwa imefika huko bunge.
Wana imani na wale wabunge ambao walisema deputy president aende, na tunasema hii process kama watakutana Jumanne na hao ndio wenye kusema deputy wetu aende, tutakuwa na uhakika gani kama maoni ya Wakenya watapeleka pale?
Ila katika eneo la Loitoktok hali ilikuwa ni tofauti, wakazi wakijitokeza kwa wingi kutoa maoni yao.
Tumuogopi. Kama hataki msema kweli anaitwa Gachagua. Na kama wanaenda waende wawili.
Kazi naye, na kama wameshindwa tunaomba waondoke wote, sisi wananchi tutajiteulia wengine.
Kama ilivyokuwa hapo jana, hisia mseto zilishuhudiwa katika maeneo bunge mbalimbali nchini.
Kuna makosa kwa Gachagua, pia kuna makosa kwa Ruto. Na hii maneno ya Mwengi Mutuse, MP wa Kibwezi East, hiyo ni maneno yake, hiyo ni njaa yake. Amefanya maneno yake kwa sababu ya kutaka kusibisha tumbo yake.
Wakati tulikuwa tunachagua deputy president, tulichagua wakiwa wote wawili. Kwa hivyo kama ni kwenda waende wote wawili.
Sheilar Chelang'at, Runinga ya TV47.
Bado katika swala hilo ni kwamba